By the way, kusema tu kweli, sijafurahia vitu watu wameambia Avril. Tukueni na utu kidogo. Ni ukweli mmeona Avril na Itumbi, lakini vitu mmemwambia zingine sijafurahia. Kuna mtu ameambia Avril ati ako na kichwa box inaweza pakiwa vitu, yaani ni sad. Najua mbona umwambie hivyo kweli, hata kama ukweli ameenda huko kwa serikali, mbona uambie Avril ako na kichwa box? Ni sad. Hmm? Ati shopping yangu inaweza toshea hapo. Mwacheni tu kama ameamua hivyo, because we all know Avril wakati alikuwa amehit haku maximize hiyo opportunity alikuwa nayo, ali make decisions za kifedule. Si mnakumbuka alikuwa amehit, alikuwa ameiva, unaona kuna biashara alifungua, so tunajua kwa mfuko Avril hana kitu, na mnasemaga huku wasanii wasiombe, so mweleweni atadu. Angalieni maisha umdema amepitia ni 2025 ama 2024. Kuna wakati hadi alikuwa amekuja, alikuwa amenyoroshwa na mtu wake, yani ali make decisions mob za kifedule, which nikasikia mtu akimwambia hapo ali make decisions za kifedule na bado ana make decisions za kifedule, lakini mweleweni atafanya nini? Hana kitu. Alienda akapata mtoi na mtu wa ufedule. Unajua mimi naangalianga maisha ya watu huku, hey, noma. Ndo kuna kitu moja inasemanga learn from mistakes za watu wengine, God asikutumie kama example. Saa tule tusichana tumehit saa hii na we ni mrembo, unafaa kuangalia Avril, uangalie blunder alimake, alafu wewe anytime unataka kumake decision, fikiria ule Avril wa kitambo angedu azidu hivyo. Unanipata, wanasemanga what would Jesus do? Lakini we kaa fikiria ule Avril wa kitambo angefanyaje? Ah, mimi sifanyi vile angefanya because mimi sitaki kuishi maisha kama yeye. So mi namuunderstand, hana dire nabia. Alafu mnajua ni mtu alitoka Nakuru, una get Avril ni wa kukam. Najua I think hapo hapo bas hapo mm, I think hiyo ndio Avril aliwezewa nayo na ule mtu alimdunga dumbo na ule mtu alikuwa anampiga. Ah, si dem mjanja in short, wacha nisithink, wacheni tu niwaambie si dem mjanja because ukiangalia hizo decision Avril alimake si dem mjanja. Wau si mnamuona, si mnaona wau ako kwa maadvertisement, kuna watu wake wa kipedeje tunawaonaga, maisha yake iko fiti, hajai kuja amepigwa. E, buda ya watoi wake ni mmoja, yaani maisha wausi mnaona, nafaa kuambia ni mtu wa town ni wale wasichana wa kitambo, lakini ni wa town. Avril hiyo wakati Avril akikuja nini, Avril Mololine nataka kubishana na mtu wa Mololine, na mnaona sahii maisha ni ngumu, wacheni aitwe apatiwe tu change, labda anaenda kubaia mtoi maziwa, because kusema tu kweli, mwanaume anakupiga hata ni wale wanaume wako na wivu wanaweza hata sema nilikuwa na umepost picha unakaa msupu, sikutumii pesa ya mtoi ya school fees, sikutumii pesa ya rent. Unajua ile upkeep, si mnajua hawa wanaume hukuwa wale ulipisha madem na kukosa kuwatumia do, na huyu mdem amekuzalia analea mtoto wako, alei mtoto wa abunuasi si mnajua kuna hawa wanaume. So nikisema hii kitu msijifanye ni kama hamjui kitu nasema. Mnajua kuna hawa wanaume wana punish mdem na mtoi wote pamoja, na ni mtoi hata labda hajafikisha 5 years because ya vitu dem anafanya na dem ana move on na maisha yake, sawa. Utapata huo mwanaume huku nje anaswagana mbaya yaani ni mwanaume kiswagi, ni mwanaume anaonekana na wasichana right, left and center, lakini ile siku wewe atakuona hata umeenda out na mulishaachana sijui miaka 1 ama miaka 2, atumi do hiyo hiyo mwezi next month, na ulienda tu out na my girls.
Hatumi do. But si support hiyo maisha, lakini point yangu nataka kuonesha kwa nini wacheni huyu msichana apate change. Mnajua kuna kitu husema aging like fine wine. Tukiongea ukweli, mnakumbuka ule dem ameact nini Black Panther, mama Black Panther wa 1 na 2. Hey, niliona picha zake siku ingine, mashallah, ah, alhamdulillah. Na I think ako chwani, eh? To Google. I think huyo mama ako chwani, lakini ame age like fine wine. Oh, so point yangu nikisema kwa nini ejeo mama, unaona hata yeye sahii tuseme hata angekuwa act tena na alishakuwa celeb, like sura yake, umbo yake, vile akuli junk, amejieka, bado anaweza pata madili auze sura. Avril hawezi uza vitu za health. Unajua mademu wapata madili pia ni wale wanaangalianga vitu wanadishi, unaniget? Because utapata na hiyo age anakaa vipoa bado ataitwa aseme vile ufanya gym, vitu tu mingi. Avril hiyo tunajua hawezi. Nanipata sasa atatoa wapi do? Anaitwa Angela. Hey, Black Panther pale akipdg. Hey, noma. Kimwangalia kwanza madwedwe pale ha. Na ni mzee. Anipata. Ukimwangalia kuna wakati alikuwa na trend. Kumbe, lakini hiyo wakati alikuwa na trend, hasa walikuwa wameongeza haga kidogo. Sasa akatokea hivyo bila hizo haga ameongezwa hiyo wakati alikuwa na trend because na miaka yake anakaa poa. Watu wakaona haga zake sasa fiti, amevaa kitraki hapo na maspoti zake polite. 67 years. 67 na vile anakaa kiPDG. Avril. Noma. Nanipata. So point yangu mimi na understand Avril. Hana kitu, hawezi tumia talent yake siku hizi kupata ile do alikuwa anapata. Si famous. Yaani na Avril anajibishana na watu kwa comments. Lelelele, lelelele, ako 39. Anajibishana na watu kwa comment. Lelelele, vile ako right. Inakubalika. Mweleweni. But point yangu hata hii sasa si Avril. Point yangu ni wasichana wanafaa kujua wanachapa haraka. Msichana punguza sherehe. Eh? Kwanza msichana unakunywa pombe kali, yani kuna wasdem hawezi kunywa bia. Sawa ni amechagua hiyo, mimi mwambie ukichagua hiyo maisha mbaya, ishi maisha mbaya, huwezi kaa hivi katikati. Kuna dem hawezi kunywa bia. Hata umpeleke wapi, hata palipo. Ushaona wale hawezi kunywa bia na hawezi kunywa wine. Imagine kuna mademu kuja ukwambia, "Ai, mi siwezi take wine, ni soft. Siwezi kunywa wine." Yaani kuna mdema anakaa hivi anakuambia hawezi kunywa wine. Hata kama wewe ni mlevi umeamua leo nipeleke huyu dem place ya kiPDG pale lunch sijui nini, unajua ni mlevi. Ati ateremshe ka wine na chakula. Dem anaweza kunywa tu makali makali makali, yani hiyo ndo anytime. Dem ameenda club makali. Unajua madem mnaonaga club wameweka makali kimzinga. Number one, ujue tu ni dem wa kifedule because ni dem haezi hata lewa na wine, system yake ishaharibika. Nanipata? Dem haezi lewa na wine system ana system yake ni mbaya. Najua kuna wasichana mi najua wine half glass, glass half, half glass. Msichana amekeiwa hata umfanye hivi eh. Eh. Glass nusu half, hata umfanye eh. Anasema nini? Eh. Glass nusu ya wine. Dema amekupigia hapo mzinga na wako wawili na walianza kunywa home hivi, wawili walianza kunywa home, na saa hiyo juu ya meza amekupigia tena kimzinga, na before asubuhi ifike utapata Kama wako club watakuwa washapiga zingine kadhaa, lakini sasa hiyo wamepiga ya pili, wamebakisha hivi kidogo, wanabeba wanaweka hapa, wanaenda home. Nafika point sasa, kuna hao sasa unapata hivyo, alafu amekupigia njugu hapo na jaba ama amekupigia juice fruit yake safi na jaba, ako na vape hapo kando, na nakwambia akitema lazima avute tiri. Huyo ni mdemu. My sister, tafika 35 kama unakaa mshosho. Utafika 35 kama unakaa wife ya Patelo. Hmm? Eh? Uko 35 na unakaa wife ya Patelo. Noma. Eh. So mimi point yangu ni hizo ndo vitu pia zinachapisha mademu haraka. Mademu wengine mnaona hivi wamechapa ni drugs. Siongei juu ya Avril sasa because yes, sijui kwa nini mnamwambia amechapa na mi sijui kwa nini. Unajua yeye anajua kitu alifanya, lakini si nyinyi mnajua point. Point yangu ni ukiangalia 90% ya wasichana huchapa haraka drugs na alcohol. Si kitu ingine ati inafanya ati wanachapa, si kitu ingine inafanya wanakaa kifedule. Nanipata? Ni hiyo tu. Mimi naonaga mademu wengine unakutana na mdemu. Unaambia mdemu hai, uko 27 z, demu anakuambia ako 34. Demu anakaa 27 26. Fuatilia ako kasichana. Yeye huenda church mara moja mara mbili, hakunywagi pombe, haumpati club, hajihusishi na wanaume. Yaani msichana wa kipedeje anakupigia miaka yake safi, eh? Msichana miang unapatanga madem wanajiekanga hivyo, si kwa ubaya, wanaendanga kujifungua hosi, hawafanyiwi CS. Demu umekula mabaga, uko na mwili ingine kifedule, umejieka mwili yako inakaa tu kifedule fedule, umeangukia mwanaume anataka sasa wasichana anataka sasa watoto wengine wasichana wawili na wanaume watatu na moja extra, lakini hata huo mwanaume hauwezi mzalia watoi wote because ulifanya maisha yako ya kifedule. Umefika hosi unaambiwa push, hauna nguvu, inabidi mkasi, na mnajua mkasi pia inakulimitingi. Huwezi pata watoi fulani namba fulani na mkasi. Hata watu wakuambie, achana na zile vitu watu husema ati oh, ati kuna hosi ukienda utapigwa mkasi vizuri. Kama wewe ni mdemu ukienda upigwe mkasi, mkasi ni mkasi. Piga watu mtoi wa kwanza wa pili umechoka. Nanipata male mademu huenda hosi wanaambiwa push, wanakupiga akuvutia hivi pumzi dem. Alafu unasikia tu mtoi anatoka vile hiyo kichwa hutoka mtoi anatoka hivi yani full because huyo mdem mwili yake ni healthy, anaisukuma vizuri, eh? Mimi napendanga madem saa ingine tu unawapata tu yani ana exercise, yani maisha positive, ngumu kuchapa. Na nyinyi mnafikiri kwa nini mashosho wetu sawa na mamukuru wetu walikuwa wanazaa watoi wanane, watoi wa 10? Unasikia mama mmoja ametoka na watoto 15, hiyo hiyo shimo moja. Lakini hebu angalia hiyo maisha huyo mama alikuwa anaishi, eh? Alikuwa anaenda anapika, yani ni mama ameweka mwili yake busy. Unanipata? Juu siku hizi wasichana hawawezi jiweka busy. Wasichana wengine pia ukiwaambia waende gym, wanaenda gym kufanya tabia mbaya. Aendi kufanya nishaiona wasichana wawili watatu, lakini ni rare. Wale wanaendanga gym na wanafanya kitu imewapeleka gym. Wameenda huko, ameanza kuwa msichana wa kifedule, anaongea na wanaume. Yaani ataenda gym kufanya gym. Kwanza kunafaa kuwa na gym ya madem peke yake, itakuwa fit na instructor mdem. Lakini unaona hiyo hata ikifanywa haita make sense. Mdem anajiheshimu, ataenda gym afanye gym na atoke arudi kwa bwanake. So point yangu ni mama zetu mashosho zetu walikuwa wanatoa watu 15, kwa hiyo hiyo ikusi na anakaa fiti bado, but ni because hawakuwa wanalewa, hawakuwa wanafanya tabia za kifedule, hawakuwa wanajihusisha kwa vitu zingine. Yaani unapata madem, si mnakumbuka kuna wakati mademu walianza kunywa pombe tukastuka. Juzi mliona wakati ingine, yani show event sijui nini, ni kama ka event, lakini wale watu wamejaa ni madem. So unafikiri dem kama huyo anaweza taka kuzalia watoto wawili?
Sasa unafikiri demu kama huyo anaweza hata ishi ati afikishe 40 na sura yake inakaa vizuri? Afanyagi exercise, kazi yake ni pombe na maisha ya ufedule, spirit yake ni chafu. We ukiulizwa tu na akili yako, we ukiulizwa unakaa hapo unaniangalia, unafikiri huyo dem ni nini ya maana hiyo mwili yake inaweza provide? Yaani anachapisha mwili yake because atachapa, kuzaa atashindwa, kusukuma pale usi. So mnafaa muangalie mademu wengine kama mtaki kuchapa. Angalieni life mnaishi saa hii na mnajua nyinyi ham age vizuri. Unaipata? Nyinyi mkifika mileage kigonga nding ni nding. Hauna option. Hauna option. But niambie uanze kujiweka vizuri tu kwetu demu wa kipedeje. Uachane na mambo mingi zile hazisaidii mtu kwa hii maisha. Unajua kuna saa ingine naona wasichana wengine wanajiweka na mambo mingi zile haziwasaidii kabisa kabisa kabisa. Na utapata huyu msichana anapenda anasa mingi na vitu mingi za kifedule hadi ako na job. Unajua msichana ako na job, unalipa rent nyumba yako, unafaa kuachana na mambo mingi zile hazikuongezei faida kwa maisha yako. Na ni get because wewe ndo una hata shida mingi, hautegemei mwanaume sana. Wewe ndo unafaa. Ah, wasichana kwanza wako na kazi, hata kama ni ya supermarket, ndo wanafaa kuwa na wanaume wazuri, lakini hao ndo unapata walevi, hao ndo unapata wanapenda sijui maisha gani. Saturday wametoka sijui wako event huu, wako hii club, hao ndo utapata wameswagwa sijui na nani na nani. Yani ni wasichana wa kifedule kabisa.